Utakuwa ni mwaka mgumu kwa wasio na Mungu. Mgumu sana. Sikilize vizuri, mgumu sana kwa wasio na Mungu, mgumu sana. Kwa kadiri miaka inavyokwenda, pana narrow down. Hakuna jambo la muhimu kama kuwa kwenye mikono ya Mungu. Na sikiliza mimi nikwambie, taifa la Tanzania liko kwenye mikono ya Mungu 100%. Na wala usiogope, liko kwenye mikono ya nani? Mabaya hayatalipata taifa la Tanzania. Sio Mkristo, sio Muislamu, sio Baniani, sio Buddha, sio mpagani. Kila Mtanzania mimi nasema atakuwa salama salama salimini kwa jina la Yesu. Na ndicho kipindi hiki. Unajua, to some people God is an idea. Safari hii watu watamuona Mungu live. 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 Sasa wewe namba 1, 2022 hufi. Nazikusanya ajali zote, na yakusanya magonjwa yote, na kusanya ajali za moto zote, na ukusanya udhaifu wote, na ukamata kwa mikono ya chuma, na uambia udhaifu wote na magonjwa yote na maradhi yote na mauti na kuzimu havina nafasi juu yako wewe unayenisikia, kwa jina la Yesu Kristo. Hazina nafasi juu yako. Nimesema kwa jina la Yesu. Hazina nafasi juu yako. Kohoa ila hufi. Sikilizeni niwaambie, wewe unayenisikia sasa hivi, mimi ndiye baba wa kiroho wa nyumba hii. Nifuate mimi mpaka mwisho. Baadaye tutapimwa wale waliokula chakula cha mfalme na wale waliokula mtama na maji wanafananaje kwenye siku ya mwisho. Nifate mimi, hautajuta. Niliwahi kusema mimi kwamba kama watu wangu wakifa ninyongeni. That much is my commitment, kwa sababu na hakika kabisa. Nichukue ukanining'inize uninyonge kama watu wangu wakifa. Hafi hata mende wa hapa. Hafi. Kwani haya tumeyaona tangu leo? Tumeona wafu wanafufuka, si ndio jamani? Tumeona misukule inarudi, si ndio jamani? Tutishwe na homa? Homa. Kaa chini kidogo, nikumegee mikanda michache afu tunamaliza. Mwambie jirani yako hufi, labda ujiue mwenyewe. Hufi. Si mimi nimesema hufi. Hufi. Kama ulikuwa na mpango wa kufa umechelewa. Takiwa ufe kabla ya 2022. 2022 imebakiza dakika kama 28 hivi. Mwanangu, wewe utastawi kuliko mtende wa Lebanon. Mwanangu, wewe utakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto, unaozaa matunda yake kwa wakati, na kila ufanyalo litafanikiwa. Mwanangu, leo na kuhamisha na kuweka juu ya farasi anayekimbia kwa kasi, na farasi wako hatagongwa nyoka njiani. 2021 mwanangu, Umetembelea kwenye barabara yenye mashimo, makorongo, changalawe na miiba na michongoma na mbigili. 2022 na kuhamisha na kuweka kwenye barabara njema. Timka mbio na usiangalie nyuma, kwenda kwa jina la Yesu. Mwanangu misiba iliyotokea kwenye familia yenu 2021 imekuwa mingi. Natamka neno, nalituma kwenda kwa kaka yako, kwa dada yako, kwa mama yako, kwa baba yako, kwa bibi yako, kwa babu yako na kwa mtu yeyote anayekuhusu. Nenda 2022 hakutakuwa na misiba ya ajabu juu ya familia yako kwa jina la Yesu. Mwanangu, 2022 utavaa shera, utavaa na kuona una crown na shera, unapanda polepole pole, na wimbo unaimbwa na watu wanasema anameremeta. 2022 upate kiwanja na ujenge nyumba. Narudia tena, upate kiwanja na ujenge nyumba. Sasa najua huna pesa, lakini kuna jambo litafanyika litakalosababisha kiwanja, litakalosababisha pesa ya ujenzi. Kabisa. Nasema kabisa. 2022 adui zako wote waliokufuatilia wataaibika. So unaona, mimi kuna mmoja alikuwa ananifuatilia fuatilia juzi, karopoka vitu vya ajabu. Ulimsikia eh? KAROPOKA vitu vya ajabu. KAROPOKA ambavyo havipo. Yaani kasema vitu havipo. KAROPOKA vitu havipo. Na bado 2022 utawatafuta waliofanya vita juu yako, hautawaona, asema Bwana wa majeshi. Maneno haya nayo yasema ndiyo baraka zinakuja kwako kwa jina la Yesu. I bless you in the name of Jesus Christ. Natangaza baraka kwa jina la Yesu. Utabarikiwa mjini, umebarikiwa vijijini, umebarikiwa shambani. Kapu lako la kukandia unga limebarikiwa. Anza bila kitu, maliza na vyote. Anza bila kitu, maliza na vyote. Start with nothing, finish with everything. Mwanangu, ulianza kwa huzuni, utamaliza mwenye heshima kuliko ndugu zako. Mzee Gwajima yuko hapa. Mimi nilianza kwa huzuni. Kila nilicho nacho ni cha kupigania. Hakuna hata kimoja nimepewa kwa kupiga magoti. Huwa sipigi magoti. Ama nakupiga unanikabidhi, ama naacha. Kuombaomba watu mwanangu nako kuna shida. Wa kumuomba ni Mwenyezi Mungu peke yake. Wakikupa watu, ukiwaletea longolongo wanakunyang'anya. Akikupa Mungu Amekupa. 2022 utapewa na Mungu mwanangu. Mungu atatumia watu kukupa baraka ambayo haitaondolewa kwa jina la Yesu. Mwanangu, yule mtu uliyempoteza namuona anarudi kwako tena. Nilisema juzi, miaka ya zamani sana, mzee Gwajima alinitembelea zamani sana na kachumba kamoja. Sasa tukapanda daladala na yeye kwenda mjini, mji fulani. Tuko na yeye kwenye basi, kichi kichi daladala. Ikapita gari moja nzuri sana, nikamwambia mzee Gwajima nitanunua kama ile. Akacheka mpaka akalia. Akaniambia, kule nyumbani kwako tulikotoka tumelala chini. Hii kitu uliosema ndio maana nimecheka. Tukacheka wote. Juzi juzi, wiki tatu zimepita, akaja hapa kanisa anacheka. Nikamwambia nini? Akasema nakumbuka miaka 27 iliyopita tulipokuwa kwenye daladala na wewe ukaniambia utanunua magari mazuri, yote tuliyoyaona kweli leo unayo. Ndio maana nimeshangaa. Yuko hapa. Nasema hivi, asiye na Mungu hata kama anavyo hana. Aliye na Mungu hata kama hana, ni swala tu la wakati, ana kila kitu.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.